Ni Ijumaa ya Aprili 27 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe, karibu. Rais John Magufuli amemtaka Waziri wa Maji na Umwagiliaji Isaac Kamwelwe na Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge kufuatilia ubadhirifu wa fedha za mradi wa maji katika mkoa wa Dodoma na kuhakikisha wahusika wanakamatwa au maji yanatoka. Rais Magufuli ameyasema hayo leo wilayani Kondoa wakati wa hafla ya uzinduzi wa barabara ya Dodoma Babati yenye urefu wa kilomita 251 ambayo ni sehemu ya barabara kuu inayotoka Cape Town, Afrika Kusini mpaka Cairo, Misri. Ameagiza vyombo vya dola kuwatafuta wahusika wa ubadhirifu wa fedha hizo za wananchi zaidi ya shilingi bilioni 2. Ndugu wa mbunge wa Tarime Vijijini kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche, Suguta Chacha Suguta mwenye umri wa miaka 27 amefariki dunia jana akiwa mikononi mwa polisi. Akizungumza na MCL Digital leo, Heche amesema amesikitishwa na kitendo kilichotokea kwa Suguta ambaye ni mtoto wa baba yake mdogo. Heche ameongeza kuwa ni jambo la kusikitisha mtuhumiwa kufariki dunia chini ya mikono ya polisi. Inaonekana ni heri uwe chini ya majambazi kuliko vyombo vya dola. Kutokana na tukio hilo, mamia ya wakazi wa Sirari wamejikusanya katika kituo cha polisi Tarime Rorya wakiwataka polisi waeleze sababu za Chacha kufariki. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya Henry Mwaibambe amesema kwa sasa wanakaa kikao cha pamoja na familia ya marehemu kujadili ni nini cha kufanya. Viongozi 7 wa Chadema kati ya 9 leo wamewasili kituo kikuu cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kama masharti ya dhamana yaliyotolewa na mahakama ya Kisutu. Viongozi waliofika kituoni hapo ni mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe, katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, mwenyekiti wa wanawake Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya, mweka hazina wa kanda ya Serengeti Esther Matiko, naibu katibu mkuu bara John Mnyika na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa. Viongozi ambao hawajafika ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na mwenyekiti kanda ya Serengeti John Heche ambaye yuko kwenye msiba wa mdogo wake aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi. Na katika michezo na burudani, afisa habari wa Simba Haji Manara amekuja kivingine baada ya kutamka kuwa wataingia uwanjani kukipiga na watani wao wa jadi Yanga wakijua matokeo ni matatu, lakini wanachokitaka ni pointi 3, na akalikemea jina la mahasimu. Akizungumza na waandishi wa habari leo, Manara ambaye kikosi chao ndio wenyeji wa mchezo huo amesema wanajua mechi ni ngumu na wao wamejiandaa kwa nafasi yao.
Mpira sio uadui, mpira sio vita. Na nitumie fursa hii tena na tena, na nawaomba ili angalau mtoe paragraph moja kwa waandishi wa magazeti na kwenye radio na kwenye TV, mnisaidie kulisemea. Linaharibu image ya hizi timu. Mnapenda sana waandishi wa kizazi cha sasa kutumia neno mahasimu wa jadi. Hili neno sio mahasimu, maana yake linatokana na neno uhasama. Sisi sio Israeli na Palestina. Sisi sio wale mashia na masuni wa kule Syria. Hapana. Sisi ni watani wa jadi.
Hapo ndio tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi kwa kina, zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utakufanya wewe uendelee kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.